Mtazamaji wa Ezno TV, na ripoti kutoka kata ya SOKON 1 mtaa wa Madukani, ambapo siku ya jana aliuawa kijana mmoja wakisema kwamba alichukua skuruu za kufungia gypsum. Inasemekana kwamba kijana huyo alichukuliwa majira ya saa 7 mchana na kupelekwa kwenye ofisi ya sungusungu. Wanadai kwamba ameiba, na ndugu walipofika walikuta wakiwa wanampiga na wakasema kwamba tunaomba mtuachie, tutalipa hivyo vitu. Lakini baada ya wao kuondoka waliendelea kumpiga. Inasemekana wapo vijana wanne. Mimi ni Eze wa Ezno TV.
Kwa majina naitwa Charles Peter Kimaro. Aliyeuawa ni mdogo wangu wa mwisho. Kwa kweli jana taarifa nilizipata kwa muda wa saa 12:30 jioni. Nipigiwa simu na mtoto wangu kwamba fulani ameuawa na sungusungu hapa maeneo ya kanisani kwenye ofisi ya mtaa. Nikachukua pikipiki nikateremka kwenye ofisi ya mtaa nikamkuta kweli amemuua, chungulia kwa dirishani nikakuta kweli amefariki pale. Chanzo kwamba najua kwamba chanzo ilikuwa ni nini? Chanzo wanadai kwamba alipewa misumari na mlinzi wa shamba la paloti kwamba kauze ile misumari. Ndio wakamtafuta sungusungu, akamtafuta akaja akampata pale, akaambia misumari mimi nilipewa na fulani. Fika kwa ule fulani kule, walipofika kule kwenye ile shamba la paloti wakachanganya wote na sisi wakaanza kupigwa kule, kwa taarifa za watu za mtaani ninapozisikia. Ndio hilo tu mimi nilivyosikia, basi kakuta kweli mdogo wangu ameshafariki pale. Aliyompiga ni sungusungu. Sungusungu wa kanisani ndio aliyomshambulia kiongozi wa sungusungu ambao anaitwa Mati. Ni kiongozi wa sungusungu cha nani kitongoji cha kanisani hapo, ndio wamshambulia kumpiga ndugu yangu mpaka wamesababisha kifo chake. Kwa muda huo ofisi wanachoma pikipiki, sisi kwa tayari tulikuwa tumeshakwenda nini hospitali mochwari, tulikuwa kule mochwari kwa ajili ya kumhifadhi ndugu yetu. Kwa hiyo taarifa za kuchoma pikipiki tulikuja kukuta wakati tunarudi tukakuta kwamba moto unawaka pale. Na pikipiki zimeshachomwa, moto unakaribia kuisha. Wito wangu serikali iangalie kweli kuwapa watu wa ulinzi, watu ambao hawana elimu ya kulinda. Watafute watu ambao wamesoma, wanajua maana ya kulinda. So unachukua watu wauni wa mtaani wanafanya kazi ya ulinzi.
Taarifa nimezipata jioni. Waliokuwa wametangulia kuyamo hilo tukio ni hawa wadogo zangu. Kwa hiyo mimi taarifa nilizipata, sikujua kinachoendelea. Kuja baada ya kupata taarifa moja kwa moja ninyoka mochwari. Mimi nilipata taarifa bwana mdogo wangu ameuawa. Basi. Nani? Sungusungu.
Nyie kama familia
Ndio amua kuchukua hatua kamili, tunataka tukae kikao cha hapa nyumbani na masuala mengine pia polisi wanashughulikiwa kule, na kuna ndugu zangu wako polisi kule sasa hivi wanashughulikia hilo swala kule. Sawa, akirudi tutakuja tutakaa kikao tuangalie kinakuaje.
Jina naitwa Ana Dominiki, nakaa mtaa wa Sokoni Wani, yani kitongoji ni Sokoni Wani, ni mtaa unaitwa wa Jenero. Jana ilikuwa mida ya saa kama saa 7 saa 6. Kuna kijana anaitwa Kasimu. Mimi jina nimezoea, kuna majina tumezoeana ya utani. Tulivyokuja kuambiwa yuko pale dukani. Yaani hapo ni karibu na kwangu, hapo dukani huko walipokamatiwa jana. Ni karibu na dukani. Sasa katika zile kurupushani pale wanaojiana, wakawa wamepandishwa juu huku juu kwenye hiyo ofisi ya sungusungu hapo mtaa kanisani. Baadaye kabisa sasa mimi nikarudi ndani nikaona amechukuliwa na usalama, nikawa sina wasiwasi. Baadaye jioni kama kwenye saa 11 au 12 hivi, sina uhakika vizuri wa kuangalia muda. Mume wangu akawa amenipigia simu. Mume wangu alivyonipigia simu akaniambia kuna mtu amempigia simu namba inaishia na 12. Akasema huyo mtu amempigia simu kwamba Kasimu anauawa. Akaniambia nimpigie Mama Jeni ambaye ni shemeji yake na huyu marehemu Kasimu. Nikampigia Mama Jeni simu, nikamwambia mume wangu amenipigia simu kwamba Kasimu amepiga na namba inaishia 12, akamwambia mume wangu anauawa. Mama Jeni akaniambia ngoja nimpigie Baba Jeni ambaye ni kakake na marehemu. Alikasema ngoja nimpigie, nikamwambia ukimpigia Baba Jeni asipopokea simu kwa haraka uje si tufanyeje tupande. Dakika 5 nyingi nikasikia mtoto wangu wa kiume akaja akaniambia mama, Zai analia, ambaye ni mke wa marehemu. Kasimu amefanyaje? Ameuawa.
Ndio tukatoka pale tukachanganyikiwa, tukapanda hapo kwenye ofisi ya serikali za mitaa hapo juu kanisani. Kweli tukafungua ule mlango tukamkuta yule kijana amelala pale chini, na kwenye hiyo room, kwenye hiyo ofisi kulikuwa kuna drip. Sasa hatukujua ile drip alitundikiwa au la. Kwa kweli hicho kitendo kimetuumiza kama serikali, kama jamii, kama ndo polisi jamii tunaitegemea, inaua watu kwa sababu yani nadaiwa ni skuru ya gypsum board inamuua mtu. Haiwezekani. Hicho kitendo kimetuuma sana, na Mama Samia huko alipo tunapaza sauti kama wanawake. Hicho kitendo kimetuuma sana kama wananchi wa Sokoni Wani, imeniuma. Kijana watu hanaga kashfa ya kuchukua kitu cha mtu. Kwa hiyo hichi kitu kimetuumiza kwa kweli sana sana sana. Serikali iingilie hili swala kati, na kama hao waliofanya hili tukio na wanajulikana wapo, serikali wakamate wawajibike kwenye hili. Na yeye na serikali bebe hili, yani bebe hili jukumu, kwa sababu ni watu wawili wameuawa. Jana baada tulivyotoka huyu ndugu yetu alivyochukuliwa kupelekwa mochwari, tukaenda pale Paloti kwenye uwanja kuna mahindi. Baadaye tukakuta huyo baba naye kafungiwa kule ndani waliouawa wote kwenye tukio moja. Sasa tulishindwa kuelewa yule imekuwaje akabaki kwenye shamba lile la Paloti, alafu huyu ndugu yetu akashushwa kwenye hiyo ofisi ya sungusungu na wote walichukuliwa pamoja, imekuwaje wakatenganishwa? Hilo swala linaumiza roho. Kama nyie waandishi wa habari, Mama Samia hizi taarifa azipate, inatuumiza kwa kweli. Yani inatuumiza kama familia, imetuuma kwa kweli. Kwa hiyo serikali ifuatilie hili swala, tumechoka.
Kwa majina naitwa Beatrice Godfrey. Naishi mtaa wa Madukani hapa Sokoni Wani. Kiukweli nimesikitishwa sana na hili tukio lilotokea. Huyu ni kijana mwenzetu ambaye yuko hapa Sokoni Wani. Kibaya zaidi wamemuua bila hatia yoyote, na hata kama mtu mwenye hatia mhalifu, vyombo vya sheria vipo. Hupaswi kumuua mtu, unamuua mtu hata kama ni mwizi. Kwani sheria imeenda wapi? Si unatakiwa umfikishe kwenye vyombo vya sheria? Lakini imekuwa ni matukio ya kuuawa, alafu mbaya zaidi wanaowaua watu ni hawa sungusungu. Sasa kama wamepewa dhamana ya kutulinda sisi wananchi na mali zetu, kwa nini watuue? Yaani tumekuwa tunaishi kwa hofu, yani mtaa umetaharuki kiasi kwamba yani hatuelewi tufanyeje. Kwa sababu tukio tangu litokea hatujaona kiongozi yeyote, hata polisi aje hapa. Hata yeyote tu tuseme kwamba huyu ni nani, ni kiongozi wa huu mtaa, kiongozi wa hichi kijiji amekuja kutupa faraja. Hakuna. Familia inaomboleza, hatujui tu yeyote iliyochukuliwa mpaka sasa hivi. Wananchi tuko kwenye butwa, ndugu yetu amepotezwa, yani ameuawa kikatili, ni uuaji wa kikatili. Kiukweli ni uuaji wa kikatili. Sisi tunaomba ombi letu, serikali iangalie hichi kitu. Yaani kabla Mama Samia hajaangalia, serikali ipo. Mpaka hapa tunapoongea hapa tunazungukwa na serikali. Kwa nini wasichukulie sheria? Kwa nini wasitusaidie? Mpaka tuseme tu Mama Samia mpaka aje asikie huko. Kwani hapa hamna viongozi wa hapa Arusha, si wapo? Lakini wanaangalia hili swala wanalifumbia macho. Sio mara ya kwanza. Walikuja hata kuna nali Kusaga, alikuja mpaka hapa siku moja. Alipigwa mwananchi hivi hivi akanyang'anywa pesa zake. Na hao sungusungu. Lakini hakuna kitu chochote kilichochukuliwa. Habari zilirushwa, tuliongea, tukapiga kelele. Hakuna mtu yote ambaye anaweza akafanyaje kutusaidia. Kiukweli Sokoni tunaishi kama watoto yatima. Hatuna mtu yote wa kutusaidia. Tunaomba serikali ya hapa Arusha itusaidie.
Anaga wizi wala nini, anaga wizi, anaga kitu yoyote. Ui. Oh. Tukio mimi nilikuwa nimemuona tu alikuwepo pale dukani, akaitwa na ule Mati, ule mwenyekiti Mati, wakaenda huko ndo wakaenda kwenda kumpiga wakamuua. Mume wangu ni mmoja. Asubuhi tumeamka naye, tulikuwepo naye kijiweni vizuri tu, na yeye tulikuwepo naye tu vizuri. Oh. Mume wangu anafanya kazi ya matafari. Serikali saidia ise. Saidia mume wangu. Kwani wamemuua mume wangu? Oh. Oh. Na anaga shida yoyote. Na anaga shida yoyote.
Mwanao yuko ndani.
Christina Peter Kimaro na alokufa ni Anthony Peter Kimaro, ni mdogo wangu. Alivyochukuliwa, alichukuliwa saa 7 mchana.
Nikiwa nimelala mchana huo, mke wake alinipigia simu wakati Kasimu amechukuliwa. Kwa jina lingine anaitwa Kasimu, kwa jina lingine ni Antoni. Sawa eh? Kwa hiyo alivyonipigia simu akaniambia amepelekwa kwenye ofisi ya Mati. Nikaamka, nikaongozana na mke wake mpaka kwa Mati. Kufika kwa Mati nilimkuta kweli Kasimu anapigwa haswa. Anapigwa haswa. Ni kipigo na Mati mpaka amevua sweta anavyomshughulikia. Unaona eh? Basi Mati alivyotuona akaniambia, dada mtu, mnatakiwa mlipe hivyo vitu. Kaambia sasa basi muandikishane, basi msimpige hivyo. Muandikishane haja alipe. Sawa? Inatakiwa leo leo. Sasa Mati, itatoka wapi leo leo? Tuandikishane hapa. Eh? Ili tulipe. Vitu vinunuliwe, vitu vinanunuliwa, roho inunuliwi. Jamani, tulibishana pale na Mati. Matokeo yake mimi na mke wake tukashuka chini. Nikaja kwa kakangu mmoja hapo, kamkuta amelala lakini nikaongea na mke wake. Sawa? Sikutosha, nikarudi juu tena. Kurudi juu, oi, ndo nimekuta amemaliza. Tayari kashamaliza kazi yake.
Kamuua.
Ameshakufa.
Nasikia alipelekwa uwanjani.
Ndo nimemkuta sana anatolewa kwa kule uwanjani, amebebwa huku na huku. Wakati napanda sasa tena.
Nasikia pikipiki zilikuwa zinapita juu yao.
Juu yake. Maki msikuona pikipiki, ila walipelekwa uwanjani, pikipiki zilikuwa zinapita juu yao.
Labda huyo Mati sana uongozi gani?
Huyo ni msaidizi wa mwenyekiti.
Mwenyekiti hahusiki kwenye hili tukio.
Mwenyekiti hahusiki, mwenyekiti anashuka wakati nimeenda kumuita dadangu huko juu, tushuke naye, nikamwambia Kasimu anakufa huku. Ndio tukashuka hivi na mwenyekiti anashuka na toyo. Mwenyekiti ndo akapigia maaskari simu. Mwenyekiti anapofika na sisi tunafika tena pale mara ya tatu hiyo. Nafika pale nataka nimuone bro. Kalazwa pale kama Yesu. Sawa? Nikafika mwenyekiti ananizuia kuingia mlangoni. Nilimpushi mwenyekiti, nikaingia. Nikamgusa bro, kashakata moto.
Polisi washafika hapa.
Unaona? Polisi walikuwa bado hawajafika.
Hapa nyumbani wameshakuja.
Huko hawajaja.
Labda
Yaani hapo tunaomba tu Mati na hao waliompiga Kasimu, maki wale vijana waliompiga ni sungusungu pamoja na wale mafundi
walikuwa wangapi walikuwa wanampigia Mati?
wanne wa nguvu waloshiba, wale mafundi waliokuwa wanajenga ile nyumba kule ndio walikuwa wanapiga watu, wanampiga huyo kaka, wamekufa wawili,